Biashara mara moja, nikirudi nakaa chini na kung'uta mavumbi, nasema kwa nini nimeshindwa, narudi tena.
Amen.
Sawa.
Ndio. Yes.
Siwe Kratos Chama, unazeekaje? Yaani ukifunga goli uzee unasauriwa,
Kweli.
unarudi kuwa kijana.
Amen.
Sasa hata tujifunze kwa watu wa mpira sasa. Lakini tumekuwa wajinga wajinga. Yaani mimi nakwambia mtumishi wa Yesu mimi simuelewi. Umuelewi nini shida mjinga wewe?
Kweli.
Wewe umeanguka mara kwanza, kung'uta mavumbi, kaa chini. Tafuta maji yako kunywa. Alafu sema Baba, wewe ulianguka mara tatu, ukanibebea msalaba, na umesema nibebe msalaba wangu, na kuhakikishia nabeba.
Shangwe kwa Bwana Yesu. Amen.
Unaondoka. Ukifika mara pili unasema Yesu ulianguka mara tatu, hii mara ya pili na mimi na testi zari mara ya tatu.
Amen.
Mara ya tatu umetesti zari, Yesu anasema hiyo ya kwangu, sasa unalipa za kwako. Mara ya tatu unasema sikiliza Yesu, sasa nimemaliza wa kwako na beba wa kwangu, twende kazi.
Amen. Amen.
Ya nne umeanguka, unasema hii ni ya kwanza, sio ya nne. Ya pili, hii ya pili, ya tatu, nakwambia ya saba milango imefunguka.
Chapia Yesu makofi ya kutosha. Haleluya.
Hawa wanaokuona hawasikiliza, usitangaze shida zako na mapito yako kwa watu.
Kabisa.
Simama na mapito yako.
Amen.
Wengine watakuangusha, watakwambia msalaba ni mzito, watakutafutia Simoni akubebee. Simoni hajawahi kubeba huo kwako.
Amen.
Beba mwenyewe msalaba wako.
Amen.
Zingatia sheria na kanuni.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Adui wa kwanza ni mwili wako.
Kweli.
Yaani wewe lala, umechoka, lala tu. Usingizi mzuri, lala. Sikiliza, mjinga anaamka saa 4, mwerevu anaamka saa 10 alfajiri.
Yes.
Neno linasema ukipenda usingizi, umasikini huja kama mnyang'anyi.
Kweli.
Hata kama una kazi ya kufanya, fanya mazoezi.
Amen.
Mwambie Baba, niko hapa.
Unajua nikwambie kitu baba, unaona narukaruka, sina cha kufanya.
Ndio.
Ukinipa kazi nitaamka saa 11 hivi hivi nitakwenda kufanya.
Amen.
Ne Mungu asante kwa sababu unajua
Yes. Yes.
Ndani ya kuamka asubuhi, Mungu anafungua mlango wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mimi nikwambie kitu, mimi napataga message kuanzia saa 10 kwenda saa 12. Nikishatoka pale kwenye usingizi silalagi. Naanza kuomba lisali moja, nikimaliza, nikikuombea wewe, nikishamaliza namwambia Mungu niko tayari, naambie nisikie.
Amen.
Hapo hapo nasikia amka, chukua daftari, naanza kuandika mpaka saa 12. Nikitoka saa 12 navaa viatu vyangu na viatu suti yangu, naenda kufanya mazoezi. Maana wakati mwingine tusisingizie, huu mwili unaleta magonjwa, tunayaondoa magonjwa kwa sababu Mungu ametupa akili.
Kweli. Amen.
Ninaamka asubuhi naanza kupiga nolinda, nazunguka, jasho linanitoka.
Yes.
Nikitoka hapo naenda kwanza kwa dispensary, hebu angalia moyo unaendaje, hebu angalia sukari inasemaje.
Yes. Ndio.
Wanasema uko vizuri, nasema asante kwa sababu naiona kesho.
Yes.
Mimi natembea.
Amen. Yes. Amen.
Sasa umri nilio nao huwezi kufanya ninachofanya.
Kweli.
Sawa? Hata ukija za kichwa unakula sawa sawa, kwa sababu viungo vyangu havijachoka.
Kabisa. Amina.
Ukisema Sudan niko tayari, si ndio?
Yes.
Hey.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Ukitaka tu celebrate mimi na celebrate.
Amen.
Ukitaka tu fight mimi naweza.
Amina.
Lakini Mungu aliondoa nguvu ya ugomvi akaweka nguvu ya rehema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana naongea na wewe kama mjinga mjinga, lakini mimi sijawahi kuwa mjinga mjinga.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana chochote unachotaka mimi naweza kufanya. Amina.
Amina.
Ukitaka tuzipange niko tayari, si ndio?
Amina.
Ndio. Kwa sababu viungo vyangu viko sawa sawa.
Amina.
Ndio maana baba aliona, mimi baliona sikupigi fimbo. Yaani ukinichokoza mimi nakula mtama. Alafu napiga na ngumi moja.
Yes. Amen.
Wewe si Mwanamume kama mimi, alafu tuzipange tuone kama sijang'oa meno hayo. Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri, uzeeke Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Soma Wathesalonike inasemaje?
Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Mungu mwenyewe
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
Awatakase kabisa. Mungu anafanya detox. Amina.
Amina.
Ameikumbuka nyumba ya maarifa.
Yes.
Yeyote aliyekuja na sumu ya namna yoyote, ninakuhakikishia mwezi huu kitaeleweka.
Amina. Yes. Makofi ya kutosha. Hallelujah.
Yaani tunabanana hapa hapa mpaka kieleweke.
Hallelujah. Yes. Glory to God.
Malaika Yakobo akamwambia, sikuachi mpaka utakaponibariki.
Yes. Amina.
Nawe ng'ang'ania, zamu yako imefika.
Yes.
Jina lako libadilike kama Daudi lilivyobadilika.
Yes. Yes.
Hii ni zamu yako.
Yes.
Mungu amekukumbuka.
Yes.
Goliathi lazima aanguke.
Hallelujah.
Lazima. Haijalishi huyo Goliathi amebeba jina lako, amebeba njia yako, amebeba utajiri wako, lazima aanguke.
Yes. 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 Amina.
Na ukirudi jina limebadilika, nyimbo unaimbiwa.
Amen.
Sio nyimbo zani mpelekeni kwa baba yake aende kwa sio hiyo nyimbo, sio hiyo nyimbo. Utaimbiwa nyimbo inayosema aliuda Sauli kaua makumi, Daudi kaua maelfu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma hapo, soma hiyo. Ehe.
Mungu amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu.
Ehe. Namba moja. Kwa nini namba moja ni nafsi? Wewe ni nafsi.
Amen.
Lazima nafsi yako iwe huru, maana wewe ni nafsi.
Yes.
Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Kwa lazima nafsi yako ikae sawa sawa. Nafsi yako uwe wewe, lazima uwe wewe, utembee wewe, ulale wewe, uone wewe, ufanye biashara wewe, ufanikiwe wewe na watu wa nyumbani mwako.
Amina. Amen. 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 Shangwe kwa Bwana Yesu wote.
Haleluya.
Amen.
Twende cha pili.
Na roho zenu.
Namba, ukisha kuwa tayari, ile roho Mungu aliyokulazimisha inakuwa active na wewe.
Ndio. Amen.
Sawa?
Amen.
Sasa hawa wawili wakiwa sawa, huyu watatu wanamdhibiti.
Kweli.
Sawa? Nafsi ikiwa sawa, roho ikiwa huru, mwili hauna njia.
Yes. Kabisa.
Lazima uwakubali hawa.
Amen.
Cha tatu ni nini?
Na miili yenu.
Umeona? Kumbe cha kwanza ni wewe, cha pili ni roho, cha tatu ni huo mwili ulionao.
Amen.
Ukisha kuwa katika mambo hayo matatu ni vizuri, wewe ushindwi, wewe unashinda.
Amen.
Kushindwa kwako ni kushinda kwako. Nampenda Mandonga alikuwa anasema ukipiga, nikipigwa nimepiga, nikipiga nimepiga.
Amen.
Sasa unamshindwa kumwelewa huyu jamaa, akipigwa kapiga, akipiga kapiga. Hayo ni maneno ya washindi.
Haleluya.
Huwezi kuongea maneno yao kama we mjinga mjinga,
Kweli.
maanake lazima ujiamini. Daudi anasema huyu jamaa mi napiga,
Amen.
we mdogo anasema sikilizeni, napiga. Yule jamaa mzoefu wa vita, haijalishi, mimi napiga.
Amen.
Hayo ni maneno ya washindi.
Amen.
Daudi anasema miaka 7 ni kama jana, mnatakaje? Mimi natumika. Sikiliza baba, si mimi naenda polini kabisa miaka 3. Anarudi anashika kiuno anasema da,
Nilikuja na fimbo leo, cha mtema kuni labda nikakiona.
Shout hallelujah.
Amen.
Amen.
Maanake Mungu haambatani na wajinga, Mungu anapatana na wajanja, maana yeye ni mjanja.
Kweli. Amen.
Yes.
Mungu mjanja na ni Mungu wa wajanja.
Amen.
Mungu hangaiki na jinga jinga yenye sababu sababu.
Kweli.
Mungu anaangalia aliyenyooka. Akisema naenda, naenda. Akisema siendi, siendi.
Amen.
Awatakase nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Ndio maana tunafanya nini? Detox.
Amen.
Kasema mamangu, ukifungua kichwa huyu sasa hivi tukimpeleka maabara, wakifungua ubongo, wasema huyu mtu mbona ana akili sana, sababu ya detox ya kiroho. Ubongo wake uko charging, uko akili kubwa.
Yes.
Amen.
Masikio yake yameshafunguka, anasikia kinachoeleweka.
Yes.
Amen.
Macho yake yameshafunguka, anaona kinachostahili kukiona.
Yes.
Amen.
Sasa pumzi iliyoko ndani yake ni 100% ya Mwanzo 2:7. Anawaza kama Mungu, anaona kama Mungu, anasikia kama Mungu. Utamweza wapi?
Hapo sasa.
Utamweza wapi?
Haiwezekani.
Lazima tu mu mwaka, kuanzia mwaka huu niliwaambia, kuanzia mwaka huu niliwaambia msinisumbue. Huu mwaka namtaka Mungu na nguvu zake.
Kabisa.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
Hivi fikiria, kwa mafundisho haya nimesimama pale Talanta, nimesimama pale Ottawa, narudi na hela shilingi ngapi?
Ah, si hatari sana.
Dolari.
Kwanza hawataamini hichi kichwa kama ni cha Mwafrika, maana ile elimu ni zaidi ya elimu ya science.
Kweli. Kabisa.
Tunaye mwalimu Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Tusimame
Haleluya, makofi mengi.
Hallelujah.
sasa. Mimi nimemaliza,